Ati kwa roho.
Ungemwambia ukweli.
Ah ah. Hey, hey.
Mwambia, "Hey babe, radical honesty.
Oh, unajua.
Mimi nime wait, kwa relationships mna setting strategies. Unaambia mtu wako, "Hey babe, walai mimi nimeenda video shoot na kuna huyu mtu amenibamba." Hello guys, welcome to Fantana Podcast. Once again, it's your girl Elsie. Na leo tuko na mgeni wetu, he's a musician from Western Kenya, a very good artist, self-driven, and sijasahau, you can get us on our socials at Fantana Podcast kwa Instagram, TikTok, Facebook na YouTube. Pale YouTube, don't forget to like, subscribe and to share. So mgeni wa leo gonna introduce himself. Na we have a lot, like we literally have a lot to talk about. So mgeni, feel welcomed, feel at home and feel free.
Thanks. Nashukuru sana. Nashukuru sana kufika hapa na nafurahi kuwaona na sina mengi kuongea sana, lakini the journey was good, although nimetoka mapema, but sasa nimekuja kufika hapa nimekuja kaa nimechelewa kiasi, lakini nitaomba msamaha.
How was the journey to this place? Oh, tunasemanga better late than never. We're glad you arrived safely.
Yeah, okay.
So you're gonna tell us your name and
Okay, my name is Tony Junior 039. Mi ni msanii kutoka Western Kenya, Bungoma County. Nimezaliwa Bukembe, mkazi wa Bukembe.
oh, welcome, welcome and feel at home.
Thanks.
So our guest today atatuambia ni music gani anafanya, atatuambia his history in music and everything. So you're gonna tell us about the music you do, ni muziki wa aina gani ambao unafanya.
Okay, mi nafanya music, napiga secular songs. Wengi wanajua kama bongo music. Mimi mwenyewe napenda kuita malavidavi, napiga ngoma kama hizo.
Eish, love man.
Yeah.
So mbona secular, mbona usiimbe gospel? Why secular overall?
Ni mapema sana kudanganya Mwenyezi Mungu.
But see, there are some young artists, watoto wadogo, and they sing gospel.
Hao ni hao. Lakini mimi bado
Okay, so you specialized in secular.
ni secular music.
At some point unaweza fika mahali ukabadilisha, ama that's what you will stick to?
Okay, wakati ikifika nitabadilisha. Lakini kwa sahii siwezi danganya Mwenyezi Mungu.
And okay, it's fine, huwezi danganya Mwenyezi Mungu, but at some point maybe kuna wale watu unadanganya with the content that is in the music, ama you tell people the real things in the world.
Mimi mwambia mtu kitu ya ukweli kuhusu mapenzi.
Hey, then that's nice. Okay, so you're gonna tell us how did this music thing began? Ulipata influence kwa mtu ama it's something you grew up with?
Okay, music nilianza kitambo, si sahi. It was 6. Nikianza nilikuwa nikientertain wasee mtaani, shule.
Wait, 206? Watu tunazaliwa ushaanza kuimba.
Nilikuwa na entertain wasee shule when I was in class 6. It was 6. Nilikuwa nikientertain wasee mtaani, shule. Yakuja hivyo hivyo 2010 nikifanya class 8 nikaanza kujaribu kiasi, lakini sasa kwenda studio ulikuwa ukiniambia na cost karibu 50,000 ukienda studio kurekodi song.
Who was that? Nani huyo alikuwa anakutishia maisha?
Mabosi mtaani walikuwa wakiniambia hivyo. So
So they were telling you going to studio it costs around 50K.
50K.
I'm sorry for that.
Sasa ikafika wakati nikasema hapana. Kwani vijana wadogo wanaingia studio, mimi kama mtu mzima siwezi. Kuna jamaa, kuna msanii fulani anaitwa Barobi Artist. Akaanza kuja place nilikuwa nafanya kinyozi Bukembe hapa 2015. Alikuwa akikuja tunakaa naye tunaunda song. Akikuja twende studio, mimi nakuwa mwoga. Yeye akaenda akapiga ngoma. 2017 kama hapana, hapa pia mimi lazima niingie studio. 2018 nikaingia studio, song yangu ya kwanza Kejani, nikapiga Kejani.
Unaweza tupea kamstari ka wimbo ya your first song?
My first song, bado naikumbuka.
Tupe tu mstari mmoja tu tuone venye kalianza.
Twende kejani na wasupa, twende kejani na wasupa, twende kejani na mademu. Nasikia?
Hey, so that got me off.
Sasa nikapiga ile song, nikakuja nikaketi chini, ndio nikatransfer nikaenda Nakuru, nikapata jamaa fulani huko, akaniambia kama unapiga ngoma tutakuja kufanya kazi nawe kiasi. Nikaenda studio yake nikapiga ngoma ya pili, ndio The Angel.
Tupe verse kidogo.
The Angel. Ni mtoto mrembo kweli ameumbika, sura imelainika, unadhani kachorwa.
Hey.
You are my angel girl, you are my angel girl.
Hey.
Eye, eye, my angel girl, mimi nakupenda. My angel girl, mimi nakupenda.
Okay. Eish, sauti iko sawa. You have a nice voice.
Ndio sasa nikaanzia hapo 2019, 2020 nikakuwa na show Nairobi, akaniundia show Nairobi, nikakuwa na show Nakuru, nikakuwa na show Eldoret.
Okay.
Na hapo sasa ndio nikaanza story na music 2020.
Uka focus sasa kwa music.
Kama sijaingia kazi nyingine sasa, nikaanza kazi ya music hapo. Tukapata na boy fulani hata Balance Boy, tukaanza kufanya naye kazi kwa hiyo studio inaitwa Wama Records. Tukaanza hapo kazi na yeye. Tumefanya mpaka sasa hivi tukipatana tunafanya kazi.
Okay. So do you have any role model as in ule mtu una go up to?
Bana hapa Kenya, kwanza within Western Region, mtu mwenye napenda sana
Ni nani?
kuna boy anaitwa Matata 254.
Matata 254.
Yeah.
Matata 254 feel tagged. Kuna mtu anakufuata hapa mbio mbio. So you're gonna follow up on him. Na in Kenya,
In Kenya, bana mimi napenda Masauti, Masauti Kenya.
Masauti KE, kuna msanii hapa anakutambua sana and he feels like you are his model. Then around across Kenya,
Across Kenya, ukienda Tanzania, kuna kijana anaitwa Freddy Music.
Freddie Music, not heard of him.
Ni boy mwenye ako sawa. Freddy Music.
I haven't heard of Freddie Music, lakini Freddie Music tutakutag kwa video and kuna msanii hapa anasema wewe na yeye.
Hata kuna kazi nafaa tufanye na yeye. Si aliniambia budget yake ni pesa kidogo sana, 15,000.
Okay. So how much has it ever costed you ukafeel you've really spent a lot in music na did it bring back ama it has not?
Okay, tangu nianze music, nimegain more about music, nimegain more na kama ni pesa, music inalipa. Music inalipa.
My question was, have you ever spent more on music and did it gain you something ama you didn't gain, you felt like a loss?
I gain more.
You gained more. Okay, that's nice. Watu wa muziki, mjue muziki inalipa. Don't give up. Then who was your first, mtu alikuwa wa kwanza kukupush akisema just go and do it?
My best mwenye alini best yangu mwenye alinibusha naye kitu.
Alikupush akasema hey bro, enda tu fanye hii kitu.
Ami sikusukumana msee, but nilikuwa nikimotivatiwa na jamaa tu DJ Chalo.
You can mention DJ Chalo, cheers, shout out.
DJ Chalo.
Then hii kati kwa hii music, do you face any challenges? Kuna shida zozote ambazo unaziencounter kwa music?
Yeah, shida zipo kwa music.
Can kindly just mention a few.
Kwenye music saizi vile niko hivi, I think niko life. Na ukishatoka hapa hivi ndugu ya dadangu, ukishatoka show ama ukishapiga ngoma ishasikika saizi, lazima ukuwe na adui asema, ah, huyu jamaa naye amepiga muziki yake ni safi, mbona ananishinda?
Oh, the haters.
Tu mademu nao akishasikia tu ni msanii, kazi yake ni kukufuata.
Madem.
Madem mnachoma. Wasichana, wasichana mnachoma.
Kazi yao kukufuata fulani fulani, unaona kitu kama hiyo. So, yeah.
On that point, are you dating?
Yeah, I'm dating.
Msanii ako na mrembo, tafadhali. Wasichana mnamfuata, she got a girl, he got a girl.
Yeah.
Sasa ni wasichana, wasichana ndo wanaangamiza kazi.
Kero kabisa. Hey.
Utaambia nini ya wasichana? Address them, mwambie, tell them.
Okay. Wale mademu napenda kufuata wasanii hasa kama mimi, naomba tu. Acha mimi nifanye kazi, nifanye shughuli zangu tu, lakini vitu zingine kama ni kunisupport unaweza nifollow tu, lakini vitu zingine tunaachana nazo. Kuhusu mapenzi, although kama naimba, lakini nichukue kama bro wenu.
Ukuchukue kaa ndugu. Alafu kwa hii music, what are the steps you've made ever since you began this music thing?
Nimeona mo kuhusu muziki, taaluma ya sanaa. Juu wanasema kutembea kwingi ndio kuna mambo mengi.
Ever since you started, ni nini umeona imechange kwa music yako na kwa music zingine?
Okay, kwa music vile mimi niko hivi, nimebadilika sana, si kwa ile Tony wa nyuma. Saizi ni Tony wa sai.
Okay. And who is your biggest supporter wa music yako?
My wife.
Bibi, congratulations. You can mention her. Yeah.
Okay, my wife is Valentine. Although ako Saudia sahi.
Okay, that's nice. Valentine, thank you so much for supporting our guy here, and we really appreciate you so, so much. And who else?
My mom.
Your mom?
Yeah, with my brother. Yeah.
So your mom is your, you said your first supporter was your wife. Then the second supporter is your mom.
My mom.
That's nice. Do they support you financially? Ama ni wale wa our son, keep going, keep going.
Yeah, financially, my mom wana support ki financially, my wife.
Jitume. So at first ukianza hii music, did your parents walikukataza ama they really supported you?
Okay.
Juu, wait, juu kuna wazazi huwa wanasema wachana na muziki, you better focus with study. So how did it go for you?
My dad alinikataza sana. Umejiingiza kwa hizi vitu za dunia, raha ya dunia, utakufa mapema. Mom naye alikuwa akiniambia, jiko umeanza ni bidii yako. Although babaka hataki, lakini siwezi kuzuia, wewe enda. Sasa mzae naye hataki, but mimi nilisukuma. Ilibidi nianze kusukuma ukuta mpaka nibomoe.
Okay. And do you have, okay, on your role models, you never mentioned any female artist.
Yeah.
Ama hauna?
Yupo Nadia Mukami.
Nadia. Nadia Mukami. Any song for her?
Any song.
Any of her songs?
Mtoto anafanana na nani?
Toto anafanana na nani? Ana macho kama Nadia Mukami.
Yeah.
Okay, so Nadia is your female role model.
Yeah.
Okay, that's fine. Then on music, why do you choose to sing secular music? And there are some other contents you can put in your own music.
Yeah, that's a good question that umeniuliza. Mi napiga ngoma secular music tu. Mimi ni exact movie.
Okay, my question was, why do you put?
Okay, sasa niliamua kupiga secular juu siwezi danganya ati nipige gospel, nipige rumba ama nipige raga. Hiyo siwezi danganya mtu. Hiyo singejaribu.
Watu wanaimba nyimbo za mapenzi, they are always blowing our minds.
Hapana, usidanganye hivyo dadangu.
Uh-uh. No, I want this thing to be real.
Si mimi nakwambia aje.
Watu mnaimba bongo. You guys kind of exaggerate some things.
Hapana.
Okay, are you always real with what you're singing? Ama you just sing because you're singing secular songs?
Hapana. But I'm really venye napiga song Juu mimi nikikaa saizi nikikuangalia hivi.
Unajua saa zingine hizo verses kuna venye mtu anaimba hadi you are like, eh, jameni, are these people for real? Ama?
Umeona vile tumeketi hivi saizi? Nikikuona hivi naanza kutunga song yako.
Hebu.
Venye tu umeumbwa.
Eh, go ahead, go ahead.
Eh? Venye tu uko hivi.
Hebu go ahead.
Nataka nikuimbie. Mtoto kaumbwa, unadhani amechorwa, ana macho ya kololi na shingo la upanga, huku nyuma kajaza, mbele kabeba. Ukimwona lips yake nyororo, unaweza mchuma hadi uridhike na yeye tu. Eye, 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 mahaba nayo kweli anaijaza tu, nikimuona anapendeza.
Eish. Thank you so much. Amesema msichana anapendeza. Thank you. Ah, thank you, thank you so much. Thank you so much.
Welcome.
Alafu I'm asking, what do you encourage our wasanii when you wanna grow up, the upcoming artists?
Okay. Hii ndio swali nilikuwa nataka sana kuulizwa sana.
Now finally, finally imefika.
Before mimi nianze music, nilitafuta sana ushauri kwa wasanii wenye walianza kitambo music. Na 2003 kulikuwa na msanii Kenya alikuwa anaitwa Isa, the late Isa. Isa angekuwa mzima sasa ningemtafuta. Huyo jamaa alikuwa akipiga ngoma mpaka anafurahi. Na kwa saizi mimi nilitafuta ushauri kwa wasanii wenzetu hapa, nijue tu vile wanaweza fanya kazi, lakini wanakuambia ukitaka kufikia msanii fulani lazima ukuwe na pesa fulani. Msanii mwenye anaepuka saizi kuja kwenye music, my brother, my sister, usikufe roho. Jitume. Muziki ni kujituma. Muziki ni kujinyima. Kama umeamua kupiga music, kama ni secular, kama ni gospel, kama ni raga, jitume. Kwa maana wewe ndio mwenyewe umejitolea kwa roho yako. Na usidanganywe na mtu ati muziki hailipi, inalipa. Inalipa kivipi? Ukishapiga muziki yako mzuri, tafuta mabeshte, we nimelink, unaweza link account yangu hivi akasubscribe. Unaweza fanya hivi, alafu ni ile support na kunanga hivyo. Ndio maana mimi saizi vile niko hivi, kuna wasanii wengi tumekutana nao, lakini ukimwambia tufanye hivi, jamaa anaruka story. But sasa hivi mtoto wetu akikuja, sasa hivi msanii yote mdogo akikuja penye mimi niko, tunaweza fanya kazi na yeye. Yeah.
Okay, that's nice. Tumeambiwa the upcoming artist nikiwemo, tujitume, tutie bidii, like tujikaze, tujikaze.
Hey, support.
Hii dunia ni hii Kenya ni kujituma.
Hey, na kusaidiana.
Na kusaidiana. So like ulisema you specialized on secular music. Can it reach a point ufike mahali useme I'm like you feel like wanting to change the content of your song?
Okay, with the time I'll change. But si sahi.
Okay, and let me ask you a question.
Nikiwa mzima
Given a chance to change, what would you go for?
for now. Kwa saizi.
I've said given a chance to change.
Wakati kama nabadilisha ni gospel.
Okay, tunakimbilia Mungu.
Juu sasa nitakuwa nishafanya dunia yote sana, mwa mizigo yangu yote mwachie Mwenyezi Mungu.
So utakuwa ni kama umekuja clean sweep.
Si ndio nakuja confess.
You could have ungeanza saa hii.
Singeanza saa hii juu. Ukiona mtu kama Bahati, Pose walianzaje?
Jose started with the gospel.
Alafu the end na sasa.
He end up na secular.
Sasa mimi sitaki nikuwe kama yeye. Mimi naanza saa hii wakati ikifika.
You want a good ending, a nice ending.
Niri niende vizuri, nimalize vizuri. Sitaki nimalize vibaya.
Okay, so let me ask you a question. In your music career and other things, how do you balance music with other stuffs, with your other works?
Okay, mi nafanya job. Mi nafanya kwa barabara. Na lazima nikiwa kwa barabara nikishasimama kama nimefika stage, huwa nashika simu yangu naanza kurekodi. So nikifika jioni kwa nyumba, mambo na job nasahau, naanza kuconcentrate kwa kitu moja, kwa music.
Mwanza.
So umesema ukiwa kwa barabara ukishuka you go back to music.
Nikipaki gari naingia kwa record, naanza kwa record music.
How about the wife? Hataki attention, hapewi attention.
Okay. Wife, for now wife alienda Saudia. It was last year. So sasa niko free. Hata ile time wife alikuwa, nilikuwa nikikuja, nilikuwa nikimwambia kitu fulani. Yeye alikuwa akiandika song. My wife was a songwriter. Alikuwa akiniandikia, mimi nikikuja tu. Ananiambia, "Hii ikoje?
So
Unaweza piga hii?" Umeona? Sasa acha nijaribu.
Eish. Shout outs to Val. Val, congratulations for being a supportive partner. Tunaomba Mungu, God locate us with such souls. So your wife was like, she's your biggest fan.
Amen.
Yani ule anakusupport. Si ule wa bwana
Hadi vile juzi aliona nimepost hiyo post aka, hey, nimwambia na interview akasema ni sawa, fika utaniambia.
Val, kwa the first person to like the video, to subscribe and to share. Sasa let me ask you a question, and kwa hii music yako, and you tuseme there are some things that you are having in mind, bado I'm pretty sure you haven't reached that point that you wanted to reach. Ukifika ile point umefika, what other thing can you do to help the community?
Okay, about my community. Nikishafikia ile level ya saa kurudi mtaani, najua nishakuwa sasa mtu mkubwa kimusic. Nitaanza kusupport kwanza vijana wenye wamekuja hadi mkeni mtaani, tufanye nao kazi. Kuja kwetu mtaani, nianze kuangalia hii familia ikoje, naweza support mtoto mgani hapa kwa shule, ni shule gani yenye inahitaji facilities. Umeona? Kama ni mademu wanataka sanitary, lazima uende kwa shule umwambie principal hivi na hivi, nakuja nilete vitu fulani kwa wasichana wetu hawa, tuwasaidie hivyo.
Okay, then msanii ako na big dreams, and to that fan watching and you feel like supporting him and you feel like doing what, make sure msaidie afike the level that anataka, ndo at least ye pia ako na mind ya kurudi back to the ground kusaidia the other people.
Yeah.
Alafu let me ask you a question.
Yes.
How do you balance music with a relationship actually? Hapa my question is time ya shooting actually, hapo ndo kuna kuanga na shida.
Okay.
Juu you said you sing secular, right? Alafu the videos in secular actually.
Sikiza. About music and relationship. Ni ile kitu naongea na wife. Unamwambia mama, leo kuna demu nimeona demu fulani ametaka ni akwe kama video fixer mine. Lazima muongee as a family.
Okay, so it's something mna discuss as a family, then you go.
Akishakubali mna discuss Sasa lazima si wife pia atakuwa ndani. Sasa unajua mna arrange hii part utacheza hii part, huyu atacheza hii part. Umeona?
Okay, so your wife supports you in your videos. Okay, that's cool. Alafu sasa time ya shooting, she's okay.
Ako sawa?
She's like, okay, go ahead.
Haezi ona mbaya. Yeye ni mtu mzima.
Then that's why it's true. Alafu it happen that shooting, after shooting the girl ako amekupenda. What do you do? How do you handle that?
Haiwezi, okay, haiwezi happen juu.
Don't tell me haiwezi happen.
Okay, umeona?
Tunaweza shoot na we video and I'm like, hey, wallahi nimependa kijana.
Umeona? Sasa kulingana vile mimi niko hivi, akili ya kuzaliwa ni kitu ya maana.
Sasa acha nikwambie, huyu msichana after video amesema, hey, nyewe Tony nimekupenda.
Okay, umenipenda.
Utahandle aje such situations?
Umeona pale, mimi nakwambia tu kweli, I'm already in marriage, so vitu zingine ni kazi tu tunafanya.
Also, if it were not for marriage.
Asi lazima tu.
If it were not for marriage, ungechangamka.
Okay. Tunachangamka juu saa tusha ni lazima tu ni kitu obvious kama zijamari.
Oh.
Mapenzi hisia.
Ni kitu unaweza control, usitudanganye na hisia.
Sikiza nikwambie, umeona kikulu unaweza kuwa na mtu ndio umeenda photo, umeenda video shoot ile tu mnafanya kila kitu hivyo, lakini mpaka ikafikia masaa hapa video amenikuza mahali pia mimi.
Sasa ikihappen hivyo, how do you do? No, wait, let me put it this way.
Huwezi niambia ever since you began your video shooting hakuna mrembo ajai kubamba.
Ah, ni mob.
Obvious kuna tu ledem atakubamba.
Hata sikiza, si ati dem, ni madem.
Ehe, thank you.
Ni madem. But ndio na control hisia zangu.
For all girls.
Kuna tu mwenye niliona mmoja tu the last, yule dem naye.
Alikumalo. Alikuangamiza.
Hadi mpaka wife akasema yeye kuna venye.
Mimi ningekuwa bibi, wewe msichana wewe unakuja kufanya nini kwa mtu wangu?
Akasema kuna venye. But nikamwambia hapana. But kwa roho.
Ungemwambia ukweli.
Ah ah.
Mwambia hey babe, radical honesty.
Hey, hey. Oh, unajua.
Mimi nime wait, kwa relationships mna setting strategies. Unaambia mtu wako, hey babe, wallahi mimi nimeenda video shoot na kuna huyu mtu amenibamba. Acha tu nikwambie. Just in case it happens, nikuwe nishakuinform.
Sikiza, mapenzi inauma. Kwa mtu wako mapenzi inauma. Saizi unaibiwa, usikie. Hey, niza chumwa.
Sasa si umeniambia, umesema una
Hapo unajua nilivumilia. Huyo mrembo nikakuja nikamweka dunga.
hey, was she feeling the same? Mama ni wewe ulikuwa una feel peke yako?
Hata yeye pia alikuwa ana feel.
Nyinyi mlipendana nyinyi, useme tu ukweli.
Hapana, hatukupendana lakini tu vile tulifanya. Demu alifeel, hata mimi mwenyewe nikafeel.
Ah, wasanii, tulisema tuogope wasanii.
Siwezi ficha. Siwezi ficha. Si ati kuogopa msanii.
Alafu can you prove a point that nyinyi wasanii you have relationships, real relationships with your wives and girlfriends?
Kwa mahusiano kuna changamoto mingi sana. Leo unaweza pendwa, kesho mkakosana. Umeona?
I just wanted you to prove a point yenye unaweza penda mtu wako to an extent yenye
Unampenda kabisa.
you can avoid some certain things for her.
Na venye mimi napenda Val. Si umeona?
Mapenzi, mapenzi inaleta kansa.
Na venye mimi napenda Val.
Uzuri mapenzi inaleta kansa.
Haiwezi leta. Haiwezi leta kansa. Kansa ni wewe mwenyewe vitu unakula.
Uzuri mapenzi inaleta kansa. Sasa msanii wetu wa leo, the artist for today has been good. Ametuambia his history and everything venye alianza, the challenges, his dreams, his ambitions, his role models, na angependa msupport tu sana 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 sana. So how can they get you on your socials?
Okay, in my social media unaweza ni follow TikTok Tony Junior 039, YouTube Tony Junior 039, IG Tony Junior 039, Facebook Tony Junior.
Alafu wewe ni ule msanii wa kureply comments ama unalenga tu tujaze comment section tu hivi zimejaa?
Okay, mi ona reply comments. So many follow me.
Tukikumention kwa video zetu you
Yeah.
okay, to support msanii wetu aende mbali. Amesema akifika huko juu taturudia sisi,
Unajua mtu kama ile tulijua naye kitambo sana nikifanya kazi ya kinyozi.
hadi anajiona na producer wetu. So msanii is willing to do much, to do a lot, to go far and to come back and support us. So let's support him on his socials. Mkiingia YouTube, mlike, msubscribe, and don't forget to like our own page at Fantana Studios. Fantana Podcast, sorry, Fantana Podcast on Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, and on Instagram. Alafu pia you can follow me on Instagram at Montress, on TikTok at Montress. Mlike, mfollow, mshare videos, comment. Thank you. So that's all for today, and we promise you guys gonna have more, more, more. Follow our page for more content, for nice, nice things to come. Bye bye.